Iliandaa hesabu zake na kuziwasilisha kwa CAG kama ambavyo maelekezo yanaelekeza ilipofika tarehe 30 Septemba 2019, na hesabu hizi ni zile ambazo ziliishia tarehe 30 Juni 2019. Baada ya CAG kupitia kwa kina, halmashauri ya wilaya ya Nkasi ilipata hati yenye shaka. Kwa maana ya kwa kuangalia maelezo niliyokuwa nimeyatoa hapo awali, kuna sababu ambazo zilipelekea CAG kutoridhika na usahihi wa hesabu za halmashauri kwa asilimia 100 na akatoa hati yenye shaka. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika halmashauri 185 katika nchi yetu zilizokaguliwa, halmashauri 176 zilipata hati inayoridhisha na halmashauri 9 zilipata hati yenye shaka, ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Nkasi katika lile kundi la halmashauri 9. Sasa pamoja na maelezo mengine kama ambavyo waheshimiwa mtapata fursa ya kupitia hesabu hizo, kwa niaba ya CAG niseme tu kwamba kwa hoja zilizoibuliwa kwa maana ya hesabu zilizoishia tarehe 30 Juni 2019, mkaguzi aliibua jumla ya hoja 32. Lakini hoja za nyuma ambazo zilikuwa bado hazijajibiwa na halmashauri na kufungwa ni hoja 52 na jumla kufanya jumla ya hoja zote kuwa hoja 84. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria CAG aliwasilisha taarifa bungeni na vile vile mwenyekiti wa halmashauri aliandikiwa rasmi kupewa taarifa ya ukaguzi kama ambavyo imefanywa na CAG, na kwa mujibu wa sheria basi mwenyekiti anatakiwa kuwasilisha taarifa ile kwenye baraza ambapo nyinyi ndio wamiliki wa zile hesabu, ili sasa ziwe ni mali yenu na kutoa maelekezo kulingana na ambavyo mtaona inafaa.
Huko. Sasa hawa watumishi watatu, TAKUKURU mkoa, kamata hawa watumishi watatu, shughulikeni nao haraka iwezekanavyo kuanzia leo. Fedha hizo wazirudishe ndani ya siku 7 pia. Kama ndani ya siku 7 wajarudisha, wapelekwe mahakamani haraka iwezekanavyo. Tuna mchezo na fedha za serikali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa defaulters wanatupa shida sana hawa. Watu wanakusanya fedha, inaonekana kwenye posi zetu kwamba hawa watu wamekusanya fedha, lakini haiendi benki kama inavyotakiwa. Pamoja na kwamba 2018-19 CAG amebainisha kwamba kulikuwa na hizo milioni 47, lakini hadi ninavyoongea sasa hivi kuna hawa defaulters zimefika fedha milioni 53,813,308. Ina maana zimeongezeka. Huu ugonjwa huu unataka kuwa kansa. Hii ni saratani sasa. Yaani ni kama vile unakosa dawa. Mkurugenzi yupo nasimamia halmashauri yake na wanajua kwamba mapato ya halmashauri ndio roho ya halmashauri. Madiwani mko hapa mnasimamia halmashauri, cha kwanza ni mapato, ndio roho ya halmashauri. Kama hakuna hayo mapato, hata posho za madiwani hakuna.